Mbariki anayesikia akiwa karibu au mbali, hata lile ambalo umekusudia kwa mwenda mbinguni liwe dhahiri. Adui ashindwe, mtandao wa ibilisi ushindwe. Tuko tena chini ya miguu yako tukihitaji kupokea kutoka kwako. Asante kwa kuwa tumepokea, tumepokea, tumepokea katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Somo letu lina kichwa kufutiwa hati ya mashtaka. Kufutiwa hati ya mashtaka. Kufutiwa hati ya mashtaka. Wakolosai 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Wakolosai 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Aha. Hebu tusome wote maandiko hayo. Tusome wote Wakolosai 2:10 na ngapi? Aya, soma. Aha. Biblia inasema Wakolosai 2 mstari wa 14 kwamba akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake. Wakolosai 2 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mwanadamu baada ya kufanya dhambi alikuwa amepewa, kabla ya hapo alikuwa amepewa urithi, amepewa kila kinachoonekana duniani kilikuwa ni mali ya mwanadamu. Alikuwa na mamlaka nacho, alikuwa na hamli nacho. Adamu na Hawa hawakuhitaji kilicho chema. Mungu aliwapa mafuta, akawapa maji, milima, mabonde, akawapa wanyama wa watawale. Adamu na mke wake walikuwa na kila kitu ambacho walikihitaji. Hawakuwa na hitaji la aina yoyote. Mwenye wivu ambaye ni Shetani alipoona vile kwamba watu hawa wamebarikiwa, watu hawa wanaishi vizuri, watu hawa wana mshahara, watu hawa wanacheka kwenye ndoa yao, watu hawa hawalii, hawafiwi, hawana shida, hawana dhiki. Ibilisi kama kawaida afurahii watoto wa Mungu wafurahi. Anataka kuona watu tunalia, tunanungunika, tunaenda kumtafuta yeye kwa waganga wa kienyeji. Akamwonea wivu Adamu na Hawa. Alichofanya, aliwashawishi wafanye dhambi. Baada ya Adamu kukubaliana na mpango wa Ibilisi uliotengenezwa, akaingia katika hali ya kukosa. Adamu akafanya dhambi, akatengwa na uso wa Mungu. Sasa baada ya hapo, Ibilisi akawa ameandaa hati Ya kutushtaki. Kwamba mwanzoni wakati tuko tuna enjoy mema, alitushawishi tukafanya dhambi, tukaingia katika hali ya kukosa. Kwa hiyo akafurahi alipotupata wote, akateka nyara sisi wenyewe, akateka nyara mali zetu, amani zetu, furaha yetu, kila kitu akachukua yeye, akawa na amri, akawa na mamlaka. Ule utawala tuliokuwa nao sisi akawa nao nani? Shetani. Sasa kimsingi ndio mwenye mamlaka yote duniani. Ni kweli? Sasa yeye ndio mwenye mamlaka. Hii mamlaka alionayo shetani ilikuwa ni ya kwetu, lakini kwa sababu sisi tulizembea, akaipora, akaitwaa. Yeye sasa ndiyo mwenye mamlaka hiyo, mwenye uwezo wa kutawala. Kama unavyoona, anaweza kutawala wanyama, anaweza kutawala anga hili, anapaa na kuzunguka atakavyo, anaweza kutiisha wanyama akawageuza akawapanda wakawa farasi wake, iwe fisi, iwe bundi, iwe mnyama yoyote, anaweza kumgeuza atakavyo, anaweza kujigeuza katika umbile lolote, anaweza kuwafanya wanadamu wakawa wachawi, wakaruka juu, wakatembea usiku, wakabeba mizoga. Mamlaka yote anawapa wasionekane katika macho ya kibinadamu. Yeye ndio mwenye mamlaka rasmi. Mwanadamu ameachiwa sehemu ndogo sana ya kumiliki vitu. Leo huwezi kumiliki wala kumwamuru simba mpaka ufanye mahesabu sana, mpaka umlee akiwa mtoto, mpaka umdanganye sana. Tunaweza tu kumiliki kuku na paka na panya. Wakati mwingine hata hao kuku wenyewe wakichachamaa tunatitimua mbio. Amen. Hata kuku akichachamaa unafanya nini? Unatimua mbio. Paka akichachamaa unatimua mbio. Mbwa akichachamaa unafanya nini? Unatimua mbio. Kwa hiyo mamlaka yote kimsingi ameitwaa Ibilisi. Sasa Mungu alipokaa kwa muda, baadaye akawaza, alimpenda mwanadamu upeo, akasema nitamrudisha tena mwanadamu katika bustani. Alipoona ameanza mipango inatengenezwa, huruma ya Mungu ikarudi tena juu yetu, akawaza kuturejesha kwake. Shetani alipoona watu hao wanataka kurejeshwa, akawa ameandaa hati ya mashtaka kwa kila mwanadamu. Shetani ana faili lake, ameandaa hati ya mashtaka, anajua siku ya hukumu. Kama tunavyoona hukumu hizi za mahakamani, tunapelekwa mahakamani kwa jaji, tunapelekwa mahakamani kwa hakimu, tunahukumiwa. Naye ameandaa faili la mashtaka la kila mtu aliyoko duniani. Naongea na watu, ndio maana anaitwa mshtaki wetu. Yeye ndio mshtaki wetu rasmi, yeye ndiye atakayetushtaki na ndiye anaendelea kutushtaki mpaka leo. Kila tunapotaka kubarikiwa ananyanyua mashtaka hivi na namna hii juu. Kila tukitaka kufanikiwa anainua mashtaka juu, ananyanyua dhambi zetu juu. Huyu mtu ana wigi, atabarikiwa vipi? Huyu mtu atoi zaka, anabarikiwaje? Huyu mtu amekukosa Mungu, yuko hivi hivi na vile, unawezaje kumbariki hivi? Kwa hiyo kila Mungu akiwaza mema juu yetu, anainuliwa mabaya yetu, mashtaka yetu. Kwa hiyo tunajikuta siku zote sisi ni watu wa kushtakiwa mbele za Mungu. Kila leo malaika wetu ambao Mungu ametupa kututetea wanajitahidi kututetea, lakini Ibilisi ananyanyua hoja zenye nguvu kwamba mtu huyu ni mwizi, mtu huyu ni mkorofi, mtu huyu ni anavaa suruali wakati umesema mwanamke asivae suruali, anabarikiwaje? Kwa hiyo tunajikuta siku zote mema tunayotarajia tuyapate kwa Mungu, shetani hufanya nini? Uyazuia. Naongea na watu hapa leo. Shetani hufanya nini? Uyazuia. Unataka kufaulu mtihani, unataka kuwa mtu fulani, unataka kuwa hakimu, unataka kuwa mbunge, unataka kupiga hatua ile, shetani huzuia kwamba mtu huyu hapasi kupata baraka hizi kwa sababu ya 1, 2, 3. Kwa hiyo Ibilisi ana faili letu la mashtaka, huitwa mshtaki, mshtaki, mshtaki wetu. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 9 mpaka wa 10. Ufunuo 12 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na. Anayetushtaki ni nani? Sio tu mchana. Sijui kama ninazungumza na watu hapa. Nataka uelewe vizuri ili somo. Anatushtaki mchana na usiku. Kwa hiyo zile baraka ambazo unaziomba, ile mipango unayoipanga ya kubarikiwa, yale mawazo ulionayo ya kumtumikia Mungu, zile ndoto ulizo nazo za kuwa mtumishi, za kuwa mchungaji, za kuwa kiongozi bora, Ibilisi akiziona anainua mashtaka. Ananyanyua mtu huyo hastahili kupata hiki, mtu huyo hastahili kupata hiki. Kwa hiyo kila siku mchana na usiku Ibilisi huzunguka zunguka kupeleka mashtaka mbele za Bwana. Ndio maana unaona vitu vingi vya walokole vinakwama. Wana mipango mingi ya ujenzi, wana mipango mingi na ndoto nyingi za utumishi, wana mipango mingi ya kuwa wafalme na kupata hiki ama kile. Wanaishia kwenye ndoto lakini hawapati kile wanachokiwaza, kwa sababu Ibilisi huinua nini? Na hata pale ambapo Mungu hutuma tu zile baraka, hushindana nazo. Biblia inasema nilitumwa kuleta majibu ya Danieli, lakini mfalme wa Wajemi akafanya nini? Ni Danieli ngapi? Angalia Daniel. Daniel, Ibilisi anazuia zile baraka ambazo Mungu anakusudia watoto wake wabarikiwe kwazo. Na usimama akazuia zile baraka za watu wa Mungu ili sisi tusije tukabarikiwa. Kwa hiyo mtumishi huyu shetani naye usimama kuzuia ili sije tukapata. Danieli tunamwona Ibilisi akisimama kuzuia. Danieli 10, Danieli 10 sura ya 12 labda mpaka mstari wa 13. Danieli 10 mstari wa 12 mpaka 13, Biblia inasema hivi: Ndipo akanambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ngapi? Hebu andika hapo, Ibilisi kupinga maombi yetu, kwenye karatasi yako na peni yako ya rangi yoyote ile. Siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Wajemi wakizipiga, yaani wakikwanguana huko. Amen. Inaongea na watu hapa. Kwa hiyo Daniel alipoomba, Daniel alipomtafuta Mungu, Mungu alimsikia Daniel, akaleta majibu. Lakini bado mkuu wa Wajemi, mfalme wa Wajemi, pepo aliye katika nchi ile ya Wajemi, mfalme wa eneo lile, akatuma malaika wake wakaenda kupambana ili majibu yasimjie nani. Kwa hiyo tunapoomba Mungu anatupa, anajibu, lakini wako wanaoshindana na sisi ili ndoa yako isikae sawa, biashara yako isifanikiwe, ndoto zako za maisha zikwame, Mambo yako unayoyafanya yavurugike, watoto wako shuleni wasifaulu, wabaki wanalia. Kwa hiyo unakuta walokole wengi kwa kukosa ufahamu huu wanabaki kuomba jambo ambalo Mungu alishatutolea majibu siku nyingi. Kwa hiyo hawashindani na mkuu wa anga, hawashindani na falme na pepo, hawashindani na huyu anayezuia majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo nabaki wanaomba tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu niepushe, Mungu nisaidie. Kumbe kuna wakati watu ambao tumeokoka tushindane na wafalme, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuchukue kipindi cha kukemea, sio tu kuomba, kukemea, kuharibu, kuvunja, kuangusha ngome. Angalia Waefeso. Waefeso, Biblia inasema kwamba tunapaswa kushindana na hawa jamaa katika ulimwengu wa mstari wa 6:12 wa Efeso. Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa anasema tunashindana na hawa. Kwa hiyo unapoomba usiishie tu kuomba peke yake. Mkristo mwenye maarifa, mlokole mwenye maarifa anatakiwa kujua na kushindana pia. Kwa jina la Yesu, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mwezi, wakuu wa giza mna nafasi katika majibu haya. Mfalme wa Jemi huna sehemu katika hili. Nashindana na kila roho zote kutoka kuzimu, na haribu falme na mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa amri niliyopewa, navunja na kuharibu shauri la Ethiopia, navunja na kuharibu shauri la Ibilisi juu ya wazazi wangu, navunja na kuharibu shauri la Ibilisi juu ya wanangu shuleni, navunja na kuharibu kazi za giza juu ya biashara zangu, navunja na kuharibu mipango ya Ibilisi juu ya kazi hii, juu ya biashara hii. Shetani huwezi, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unamkuta mlokole yuko kwenye maombi ya kushindana, ya kuvunja, ya kuharibu, ya kuangamiza, ya kuangusha ngome. Lakini unakuta walokole wanaishia kuomba tu, Baba nisaidie, Baba nipe, Baba mwanao na shida hii, Baba ndoa yangu inaharibika, Mungu nihurumie, mume wangu anakwenda. Shindana, vunja, haribu. Angalia Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapa tunatakiwa kuangusha ngome, tunatakiwa kuvunja ngome, tunatakiwa kujua ngome hazianguki tu kwa maombi, zinahitaji kuvunjwa. Ndio maana neno limeandikwa hapa, mkivunja ngome, mkiangusha. Hatuwezi kuishia tu kwenye maombi, Mungu ameshajibu, lakini yuko mtu anayeshindana na kile ambacho Mungu amekiachilia kwetu. Kwa hiyo tunasimama kama walokole, kama kanisa la Kanaani Bible Church, tunashindana na falme za giza zinazozuia watu kwenye semina hii. Tunaharibu mipango ya ibilisi ambayo anaipanga. Tunavunja kazi za kichawi ambazo zitatangulia kwenye semina hii. Tunashindana na mipango ya ibilisi ambayo inapangwa, tunaivuruga na kuiharibu. Tunatumia muda kuangusha mawazo ya ibilisi na kutisha kila fikra ipate kumtii Yesu. Kwa hiyo hata kama kuna pepo ambaye amesimama kuzuia semina, Kuna mipango inapangwa na wachawi ya kwamba tufanye lile, tuchimbie dawa mahali, wasimame kwenye njia na ingiza watu, kuzuia watu. Kuna mapepo yametumwa kusimama njiani kuwapotosha ni watu. Tunayo mamlaka ya kuyafukuza katika jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo tunatangulia kwenye maombi kuvunja. Unakuta maskini ya Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wako kwenye maombi tu. Mungu naomba mimba yangu nizae. Mungu naomba mke wangu ajifungue mtoto. Mungu naomba kanisa hapa liweze kuongezeka. Naona kuna wachawi kila mahali. Anamaliza anaomba, hata anafunga siku 3, siku 2, lakini mambo hayaendi. Anafikiri labda Mungu hataki. Lakini jibu la Mungu, sipendi mtu yeyote apotee. Kwa hiyo unachotakiwa baada ya maombi urudi sasa uvunje ngome, ushindane. Tunajua mtu anayeshindana kwenye michezo anajiandaa. Mtu anayeshindana kwenye ngumi anajiandaa. Mtu anayeshindana na mtu mwingine kwa mieleka anafanya nini? Mnapigana mieleka kama Yakobo alipigana na malaika mieleka. Kwa hiyo na sisi kwenye maombi huwezi ukaomba umeweka mikono mfukoni, Baba nakusihi shetani kwa jina la Yesu utoke, ibilisi una nafasi, neno la Mungu limenipa mamlaka nikufukuze. Na atakwambia hujapewa mamlaka wewe. Kumbe unatakiwa uchachamae, unatakiwa ujiandae, umwambie shetani kwa jina la Yesu imeandikwa kwamba nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, na kanyaga kazi zako hapa. Kanyaga, kanyaga, vunja. Una mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Unashindana na kazi za. Kwa hiyo huwezi ukaomba huko namna umeweka mikono mfukoni, lazima uchuchamae, lazima utikise mwili, lazima ujiandae, umwambie shetani huwezi mahali hapa. Ukimbie kama una chumba kikubwa unakimbia, unamwambia shetani huwezi. Unatafuta nafasi, unamwambia shetani huwezi kusimama mahali hapa. Mungu amenipa jibu, huyu ni mume wangu, huwezi kumchukua, huwezi kumchukua. Wewe kahaba, ondoka mahali hapa, ondoka mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Lakini unapewa ndoa, watu wanakuibia mke wako, umekaa tu hapo. Anakuja mtu anasema huyu ni mjomba wangu anatoka Burundi. Na basi mwende muongee, mimi ngoja niingie sokoni hapa kazini. Atalala na mkeo, sio mjomba yule. Lakini umekaa hata ulizi uhusiano wake na huyu mwenzie, mbona sijamjua mjomba huyu? Lazima uulize, we mjomba unatokea wapi? Yule mtu atakiona muulize maswali, hata kama alikuwa amepanga alale hapo kwako, atasema aisee, kwa sababu mwizi yoyote huwa ana hofu. Na ndio maana askari polisi wanafundishwa kuhoji maswali, kwa sababu mwizi yoyote huwa hajiamini. Utaona amekuangalia moja, we mjomba wa wapi wewe? Anajua kule kule tulikutana kule kule, nimesahau kidogo. Wewe unazaliwaje na huyu? We ni wangapi katika familia? Unajua labda sasa ngoja kwanza nitakwambia. Ngoja kwanza nije, kuna mtu amepiga simu, anakimbia moja kwa. Lakini wewe upo tu. Wewe upo tu umelala, mtu anachukua mkeo, umekaa tu. Shalom, ba Mtwara. Bize sana malaika wa Ibilisi. Wako bize. Wanakuja mpaka kanisani kutafuta. Huyu anasinzia wakati wa ibada. Huyu anaongea na simu wakati wa ibada. Huyu neno linaendelea, anatoka nje kupiga simu. Anaandika, yuko bize, ana muda, yuko bize kwa ajili ya Senate, yuko bize kwa ajili ya Mary. Yuko bize, anatafuta mashtaka. Kwa hiyo alipomwendea Ayubu kanisani, Mungu akamuona akasema, umemuona huyo Ayubu? Anajaribu kutafuta mashtaka Ayubu, hayaoni. Mungu akamwambia huyo yuko safi na mtu mwenye uelekevu, mwenye kumcha nani?
Kumcha Mungu ni blameless, hana shida yoyote. Ibilisi akaona kweli hana wa lolote Ayubu. Akasema lakini nimegundua furaha alionayo Ayubu ni kwa sababu ya mema uliyompa. Ndio maana anakuchekea, anakufurahia, anaitika hemeni ya nguvu, anapiga makofi kama kijana wakati ni mzee. Ni kwa sababu umembariki tu. Hebu muondolee hivi vitu vyema hivi uone kama hata kukufuru. Alikosa mashtaka Ayubu, akayatengeneza kwa kumshawishi Mungu. Na Mungu alipoondoa mkono, yeye mwenyewe ndio muhusika wa kuleta majanga kwa Ibilisi. Amini kwa Ayubu. Akamletea shida, Ayubu akalia, akakosa watoto, akakosa nyumba, akakosa mafanikio. Ibilisi akafurahi sana, akasema aha, mkufuru Mungu ufe. Mlokolegana na shida kama hizi. Watu wanaendesha magari, wao wanakuja na mguu unakimbizana tu. Nyinyi mtakuwa maskini milele. Angalia maisha yako magumu, una madeni, nani anakusaidia? Uko mahakamani, nani anakusaidia? Tazama uko hospitalini peke yako, nani mpendwa gani amekuja kukutazama? Na wewe ndio mtoaji wa kanisa, na wewe ndio kiongozi wa zoni, na wewe ndio ulisaidia kununua gari ya mchungaji, na wewe ndio ulisaidia. Nani? Je, mchungaji amekupigia simu wakati wewe ndio uko karibu na mchungaji? Lele lele lele, anatengeneza. Mkufuru Mungu ufe. Kuna faida gani ya kuendelea kutoa? Kuna faida gani ya kuendelea kuomba? Unashinda kwenye maombi muda wote, uende nyumbani kwako umeacha kitanda, lakini tazama mabaya yamekupata haya. Unashinda unaomba, lakini mbona una magonjwa ya sukari, una magonjwa ya homa, una magonjwa yasiyoisha nyumbani kwako, mbona una matatizo mengi yasiyoisha? Mungu gani ambaye ajibu? Mkufuru ufe. Fanya tu mabaya kieleweke. Tazama, wako wenye dhambi chungu mzima, lakini maisha yao ni mazuri. Wewe umekalia tu, Bwana asifiwe, namuimbia Mungu, namtumikia Mungu. Tazama una maisha mabovu, hata nguo za kuvaa una. Anatuletea majanga, anafika anatushawishi kwa upande wa pili tumkufuru nani? Naongea na watu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kama uko stable, hauko imara kwenye imani, ni rahisi sana kusikia ushauri huu wa Ibilisi, ukaacha imani, ukadondoka, uka backslider, ukarudi nyuma, ukaacha kusonga mbele kwa sababu ya matatizo ulio nayo ya kifamilia, ya kindoa, ya kimagonjwa. Lakini kama umejaa neno la Mungu, utajua, utasema kama Ibrahim, nipokee mema, nisipokee mabaya mikononi mwa Mungu, siwezi kumkufuru Mungu. Kama uko imara, utachukua maandiko ya Yakobo inayosema mkifurahi katika dhiki, ukipatwa na mabaya, mtu wa Mungu. Mnaimbaje ule wimbo? Kupatwa. Umeanza sauti mbovu. Anza upya. Asante sana. Ukipatwa na mabaya usikate tamaa. Ukipatwa na shida usikate tamaa. Mke akikukimbia wakati wa harusi usikate tamaa. Mume akikuacha na karibia kukuoa usikate tamaa. Biashara zako zikifa usikate tamaa. Mwizi akiingia akiiba simu yako na nguo zako usikate tamaa. Hata kama atakuwa ni mpendwa anayekuibia usikate tamaa. Endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Naongea na watu. Sasa faili hizi, faili za shetani hizi alizoziandaa, isikie vizuri tunapo ingia ndani kumalizia. Ibilisi anapoandaa mafaili haya ya mashtaka, anayahifadhi mpaka siku ya judgment, siku ya hukumu. Amen. Siku ukiokoka, ukatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukaacha wigi, mikorogo, mwanamke kutokuvaa suruali, ukaacha eleni na makeup zote za kila aina, ukatubu dhambi zote kwa kumaanisha kuziacha, ukaacha maeleni na mapambo ya makucha na nyusi na kadhalika, Ukaacha uasherati na uzinzi na ulevi na ugomvi, ukakombolewa, Ibilisi anakuhesabu kwamba umekufa kwa upande wake. Kwa hiyo lile faili lako hufungwa, akasema huyo amekufa. Lile faili ufanya nini? Ufungwa na mshtaki huyu ambaye yuko mahakamani, ufunga faili kwamba huyu amekufa. Kama ilivyo duniani, ukifa mshtaki wako prosecutor ufanya nini? Ufunga lile faili na kuondoa kesi yako mahakamani. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi sura ya 8, hakuna mashtaka kwa hao walio katika Kristo Yesu. Warumi sura ile ya 8 tumepata Warumi 8 mstari ule kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ukisha kufa, nisikize hapo tena kidogo. Aha, nisikize hapo tena, nitazame mimi ili upate kwanza kusogea ndani zaidi. Ukisha kufa kwa Ibilisi, kwa hiyo kuondoa kwenye orodha ya washtakiwa kwamba huyu mtu amekufa. Yaani kwa Ibilisi unaonekana wewe umefanya nini? Umekufa, hati yako ya mashtaka uondolewa. Kwa hiyo upande wa pili kule unakuwa hai sasa. Unakufa kwa habari ya dhambi, unakuwa hai kwa habari ya mema. Kwa hiyo kwa Mungu unaonekana uko hai. Ukifanya dhambi unakufa kwa Mungu, unakuwa hai kwa shetani katika kutumia katika activities zake. Kwa hiyo ukifa kwa Mungu, ndio maana Mungu anasema mimi si Mungu wa walio kufa, mimi ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo mtu akifa upande huu kwa Mungu hesabika amekufa, kwa Mungu hujulikani. Hata kama unaitwa Mkristo, kama una jina la unaitwa Isaka, unaitwa Yohana, unaitwa Paulo, unaitwa Yesu, kama unafanya dhambi kule kwa Mungu huondolewa, unaonekana mtu amefanya nini? Amekufa. Asikii maombi yako, asikii sala zako, kwa sababu ya zile dhambi. Hata maombi yetu ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu asikii kwa sababu yale maovu yanatufanya mbele za Mungu tuonekane tume. Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 14. Isaya tumepata Isaya sura 15 anasema hivi. Isaya 1 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Nanyi mkunjuapo mikono yenu sitasikia, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa nini? Dhambi. Kwa hiyo jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatie yatima haki yake, mtetee mjane. Ni umekufa mbele za Bwana, akutambui, ajui. Leo wako wengi wachungaji, maaskofu wamekufa mbele za Bwana. Wako waumini wengi wa kilokole wamekufa mbele za Bwana. Wako watu wanakwaya, viongozi wamekufa mbele za Bwana, ila wana jina lililo hai kwenye madhehebu yao. Wanajulikana wazee wa kanisa, wanajulikana waimbaji, wanajulikana wanakwaya, wana majina kwenye makanisa, ni watu wazito, lakini mbele za Mungu ni wafu. Kila mtenda dhambi ni amekufa. Sasa ukifa kwa Mungu unafutwa kule kwa Mungu. Biblia inasema jina lako linafanya nini? Linafutwa, faili lako linafungwa la kwenda mbinguni. Ukitoka kwa Ibilisi na kwenyewe ukatubu dhambi, Ibilisi anakufuta kwamba huyu mtu sio wa kwangu tena, amekufa, mashtaka yake tunayofuta. Unakuwa hai mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza kufutwa kwa hati ya mashtaka, ndio kitu cha namna hii. Wangapi wamepata hapa picha? Wachache. Wengine bado tupo gizani. Tumepata ni picha namna hiyo. Wangapi wamepata picha jioni ya leo?
Unafutwa huku. Kwa hiyo hati ya mashtaka, Mungu alipokuja kutoka mbinguni ni Yesu, neno linalozungumza katika Waefeso, kufutiwa hati ya mashtaka. Manake unapewa uwezo baada ya kutubu dhambi kwenda kwa Yesu, ile damu ya Yesu inafuta hati yako yote ya mashtaka. Na ndicho kinachozungumzwa barabara kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 7. Warumi 7. Kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 7, tuanze mstari wa kwanza pale. Tutasoma mpaka mstari wa 6 labda. Warumi 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hamjui, kwa maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwe na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapolewa na mume mwingine. Amen. Unaelewa hapo? Unaelewa hapo? Kwa hiyo faidi, uwezo wako wa kuoa mke mwingine ni pale ambapo mumeo au mkeo anafanya nini? Amekufa, anahesabika kwako hayupo tena huyo. Ndio unakuwa huru. Lakini kama yuko hai ataendelea kukushtaki tu. Hata ungelikuwa wapi ataendelea kufanya nini? Kukushtaki tu. Sio kwamba mume wangu nimemtafuta, nimesikia ameenda Amerika. Amerika ni mbinguni au ni duniani? Bado yuko hai huyo, msubiri, fanya muombe Mungu, hakuna jambo gumu linaloshindikana kwake, atakurudishia mkeo au mumeo. Yaani mke wangu amepotea, yaani hata sijui ameenda wapi. Fanya uchunguzi kama yuko hai au kabla hujaoa mwingine. Lakini sio swala la kusema ameenda Ulaya, ameenda Dar es Salaam, mimi niko huku cha mchuzi, ya kwamba mume wangu ameondoka yuko huko ameshaoa. Kuoa sio tiketi ya wewe kuoa mke mwingine. Biblia inasema wazi ya kwamba ikiwa mke yule yuko hai juu ya planet ama uso wa dunia, wewe ukioa mke mwingine unazini. Ukiolewa na mume mwingine unafanya nini? Unazini. Ndio maana Biblia inasema ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao. Mwanasheria hapa anaelewa kile ambacho tunazungumza barabara, kwa vile akioanisha maandiko na sheria alizojifunza, picha yote inakuwa ni wazi. Lakini kwa mbumbumbu kama wewe na mimi, wakati mwingine tunaweza tusielewe sana. Ndio maana Biblia inasema naongea na hao waijuao. Mshike jirani yako muulize, wewe unajua sheria? Amen. Ni kwamba ufanye nini? Ni mbumbumbu, lakini leo utaijua sheria ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tukishafufuka kwa Yesu, tunakuwa hai kwa Yesu huku kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo ile sheria ya dhambi inakuwa imetuacha. Ndio maana mtu anashangaa, nawezaje kushinda uzinifu? Nawezaje kushinda uongo? Nawezaje kushinda dhambi? Ufe upande wa watu wenye. Ukiwa huku utakuwa unaongozwa na roho tu. Ukishavuka gravity, uvutano wa dunia, ukawa huko juu, unaelea tu. Hata ukitoka ukifanya hivi, unafanya nini? Ule uvutano hauna nguvu kurudisha chini. Lakini kama bado uko hapa kwenye anga hili la kwanza, kila ukijaribu kupanda juu unafanya nini? Unashuka chini. Kipanda juu unashuka chini. Kwa hiyo unabaki hivyo. Ndio maana hata vyombo vile vinavyoenda anga za mbali vikiharibika havirudi huko. Vinaelea huko huko angani, unakuwa uchafu wa huko. Havina uwezo wa kushuka kwa sababu hakuna uvutano tena wa kuvishusha chini. Naongea na watu. Ndio maana kuna vimondo huko, kuna masayari hayo, kuna masayari ya jua, Jupiter, mwezi, vinaning'inia tu hewani. Kwa sababu kule hakuna uvutano wa kuvishusha chini. Mwanadamu ukipanda huko, ukitoka nje unatembea tu hivi, unaona tu kila kitu ni rahisi tu huko kwenye anga, huwezi tena kushuka chini. Sasa lakini hapa ukitaka kupanda juu mpaka utengeneze vitu ambavyo vitakufanya uelee angani kama injini za ndege na vitu vingine.
Sasa ukishaingia upande wa watenda haki, kaokoka, utaona unashinda tu, mawazo yako yanakuwa juu ya Mungu, juu ya utoaji. Ndio maana watu waliotoka upande huu wakiingia kanisani wanakuwa effectively, wanaweza kufanya kazi ya Mungu effectively, wakaweza kutoa. Mtu akatoa mpaka ukashangaa anabakiwa na senti 2 tu na akazitoa zote. Mtu akatoa kiwango mpaka unashangaa, huyu mbona maskini hana kitu, lakini anatoa hivi. Anafikiri tu yaliyo juu, anafikiri tu ya utendaji wa kazi ya Mungu, anafikiri tu juu ya kazi ya Mungu. Ndani mwake kunakuwa ile hali ya dunia hii imekufa. Kwa hiyo anafikiri habari za Mungu, anafikiri ampendezeje Yesu. Anaweza kuomba masaa na akafurahia, akalisikia neno masaa na akaenjoy bila kuwa na usingizi. Anafurahia kufanya mapenzi ya Mungu, anawaza yaliyo ya Mungu, anawaza yaliyo juu. Aliye upande wa pili wa mashtaka ya Ibilisi akajichanganya, anabaki katikati. Ndio maana hakuna sehemu ya katikati. Biblia inasema ukiwa na nia mbili mbele za Mungu hufai. Unatakiwa kuwa positive au negative. Kwa hiyo ukiwa upande wa Ibilisi unaona mambo ya Mungu ni magumu sana. Nitaachaje hivi wakati mimi ni kijana? Nitawezaje kushinda dhambi? Nitawezaje kushinda sigara? Nitawezaje kushinda kuiba zaka? Nasikia tu roho ya zaka kukuiba tu. Nitawezaje kushinda hivi? Kwa sababu unakuwa upande wa pili, ila unafanya matendo ya upande wa Mungu, inashindikana. Unakuwa upande wa Ibilisi, mawazo yako we ni ya chini, ni ya dunia. Huwezi kumtolea Mungu kwa sababu unawaza ya ni rahisi kutoa kwenye harusi, ni rahisi kutoa kwa ndugu zako, ni rahisi kusaidia yatima, ni rahisi kujenga kituo cha yatima ukatoa in terms of billion, lakini huwezi kutoa kwa Mungu kwa kiwango hicho, kwa sababu unafikiri yaliyo katika dunia ama katika nchi. Kwa hiyo unakuta Wakristo wengi waliookoka wanaonekana ni wa Mungu kwa mavazi ya nje, kwa maneno ya nje, lakini in actual fact ni watu wa Ibilisi. Bado wamefungwa, bado wana hati za mashtaka, bado wako upande wa pili. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya ya Mungu, wanaona ni magumu. Na ndio maana ukiingia kwenye makanisa ya kilokole, watu namna hii huwa na fujo tu, hawaelewi maneno ya Mungu, hawasali, wapo kwenye biashara, wakisikia neno ni kusinzia, wakijaribu kufanya mapenzi ya Mungu wanaona ni magumu, wakijaribu kutoa unungunika, wakijaribu kufanya kile upata shida, hawezi kuimba, hawezi kufanya chochote kile, ila wanakuwepo. Ukiwauliza Bwana asifiwe, lakini wanayoyafanya ni ya nani? Mshike jirani yako muulize, wewe uko upande gani? Umekufa ama uko hai? Muulize, wewe uko upande gani? Umekufa ama uko hai? Anasemaje? Angekuwa anapiga makofi na vigelegele. Lakini ukiona ufurahi hata neno, upati hata pointi, neno linahubiriwa huko tu, lakini hakuna ambacho kinaweza kukusimua. Umekufa. Aliye hai utaona haleluya, yes, ndio. Hebu angalia mwanzo wa wokovu wako unapokuwa hai, ndio, yes, kweli kabisa, yes. Yani kila neno linakugusa. Sasa hivi kuna maneno hayakugusi kabisa, sio wa upande huu, ni wa upande ule. Kwa hiyo neno la Mungu halipenyi, ulisikii, unakuja kanisani kiformalist kama desturi tu, hakuna kinachokugusa. Uombi, unalala bila kuomba, unakula bila kuomba, Hakuna kitu unachoitwa kumwombea askofu, vilikwisha kufa za zamani. Unasikia tu hapo kiongozi muombea askofu, ndio baba mkono wako ulio dari, kila anaye mlani askofu na yeye naye abarikiwe. Unaobariki hapa watu kila siku, naomba kinyume. Sisi tunaomba tumbariki askofu, wao naomba afanye nini? Shetani uwezi ushindwe. Wale yoyote anayesimama kwa askofu, askofu ashindwe kwa jina la Yesu. Ndio maombi hayo unayoyaomba. Unachanganya changanya tu. Hakuna uhai ndani mwako. Wewe mwenyewe ni shahidi, haya yanayozungumza ni ya kwako. Unayenisikia kwa YouTube ni ya kwako, umekufa. Ingawa unasema uko hai, lakini umekufa. Hauko, una hati ya mashtaka inakusubiri. Lakini asante kwa Yesu, leo ukingamua ukajua hiyo hati itafutwa leo. Sikiliza, ukiwa shabiki wa mpira, labda Simba au Yanga, unakuwa na ule mchecheto, ule mwamko, unaimba, una shauku, wakisema chochote unashangilia tu, unakuwa hai kwenye chama kile cha Cha Simba au cha Yanga au cha siasa, unakuwa na hemuhemwe harakati. Lakini kama si mwanachama wa chama hicho, ngoma ngoma zinapita CCM nambari 1, wewe hata hujui chochote. Hata ukikuuliza huyo alikuwa anapita hapa alikuwa anaimbaje? Ah, sijui alikuwa nilisikia makelele tu. Maneno yale sikuyashika. Sio mwanachama wa chama hicho. Sio mshabiki wa timu hiyo, haikuhusu, hujui chochote kile. Ni kweli. Lakini mshabiki anakuwa na ekaeka. Sasa ukiona unapoanza wokovu, utalisikia neno, utanyonya, utalipenda. Utasema mwalimu mbona amechelewa kuja kunifundisha? Kiongozi wa maombi yuko wapi? Ukisikia neno unaona kila point inaingia, haleluya. Utaona unasimama tu mwenyewe unapiga makofi. Unasimama tu mwenyewe unashangilia. Mpaka wakati mwingine unajikuta umeshangilia mwenyewe peke yako. Baadaye unashangaa, hivi kumbe nimeshangilia peke yangu. Unakuwa uko hai. Aliyekufa ndugu zangu, hakuna anachoweza kushangilia, ibada nzima inaisha, yuko tu namna hii. Hata ukiwa naye karibu akupi joto lile, ukimwambia shika mkono muangalie, hawezi hata kusema, kinywa ni kizito. Lakini kwa mambo ya dunia anayoyafikiri kwa nia yake ya mwili ni mwepesi kuzungumza. Ukizungumzia mpira hapo, ukizungumzia chama hapo, ukizungumzia habari ya siasa, ni mwepesi kuchangia na kutoa mawazo. Ukizungumzia habari ya kuoa na kuolewa, oh, umemfikisha. Ukileta hadithi za Abunuwasi, umefanya nini? Umemfikisha. Kwa hiyo lazima tujue, tujipambanue. Kama uko hai, utafurahia mambo ya Mungu na utajitoa kwa kiwango kikamilifu. Sijui kama nazungumza na watu jioni ya leo. Angalia Warumi sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema hivi. Sasa basi hakuna adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika ni Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, na kwa sababu ya dhambi ilihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili ufikiri mambo ya mwili tu, basi wale waifuatao Roho uyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa kila nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima wa milele. Amen. Ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ina uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, bali haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa. Sema amen. Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua ni Kristo katika wafu ataishi, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Kwa hiyo ukikombolewa kule unaishi kwa kufata Roho. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, unaishi kwa kufata Roho. Bishop, unaishi kwa kufata Roho, unashinda mambo ya mwili. Na ndio unaona wanaofanya mapinduzi kwenye kanisa ya utoaji ni wale walio katika Roho. Kwa Mungu watu wengi hawatoi. Ndio maana makanisa ya kimwili ukifungua sadaka wanakuambia 800,000, watu wachache tu. Lakini unaweza ukaja sehemu kama hii, kanisa zima limejaa, ukikwambia hesabu sadaka unazoziona hapo labda 80,000, 200,000, 100,000. Mtu anayeangalia kwa anasema, Jamaa ameondoka na hela nyingi, lakini ukiangalia kwenye chombo ni shilingi 500, 100, 2000. Sio kwamba hawana hela, wamekufa. Mambo ya Mungu hawajui umuhimu wa sadaka kanisani, hawajui umuhimu wa kujitoa. Hata wakitoa wanatoa masalia bovu bovu kama Kaini. Lakini ukiona kanisa lina watu wachache limefunguka kwenye kutoa, watu wako hai, utoaji wake unamtisha shetani. Kujitoa kwako kwenye kwaya kunakuwa kukubwa. Kujitoa kwako kwenye mitambo kunakuwa kukubwa. Kujitoa kwako kwenye kazi ya Mungu kunakuwa kwa kiwango cha juu. Hakuna mtu anayeweza kukuzuia katika hili, kwa sababu Roho ndio anayekuendesha katika jina la Yesu. Kwa hiyo ikiwa umeokoka, umesamehewa dhambi zako, uko upande wa Yesu, jihadhari kuenenda katika Roho. Mwamshe jirani yako anayelala, mwambie amka ulisikie neno la Mungu. Anasema yuko macho. Muulize maneno ya mwisho ya mchungaji alikuwa anazungumzia nini? Akujibu. Akujibu. Tunapozungumza kulala sio lazima ulale kimwili, unaweza kulala kiakili tu. Anasemaje? Nilikuwa nazungumzia nini? Ikiwa umeokoka, umeishi katika Roho, tuenende kwa kufata mambo ya Roho, tufurahie kazi ya Mungu, tuwepo kanisani, funga shughuli zako, nenda siku ya ibada. Hatupaswi kusali Jumapili tu kama wapagani. Tunapaswa kuweko nyumbani kwa Mungu, ikibidi siku kama Daudi anasema, natamani nikae nyumbani kwa Bwana maisha yangu yote. Hata kama unatoka mbali, piga mguu, tembea. Mbona unatembea kulifata soko? Mbona unatembea kufata hospitali? Mbona unatembea kwenda dukani kutafuta pombe, kutafuta wanawake? Wanawake hawapatikani mahali pa karibu. Siku za nyuma wanawake walikuwa wanapatikana mbali, tofauti na leo. Leo ukigeuka tu wamejaa. Lakini kipindi hicho ulikuwa ni mmoja mmoja, wanaume wako wengi wanagombea mwanamke, wanapigana. Leo magomvi si mengi sana, kwa sababu unayemtaka ni mara moja tu. Wako kila, naongea na watu wanazaliwa wengi sana wanawake leo kuliko wanaume kila hospitali duniani, ili kutimiza maandiko. Na wanaume wengi wanakufa duniani kote, kwenye vita, kwenye magonjwa ya kawaida. Wanaume wengi hutangulia kufa kuliko wanaume. Wanaume hutangulia kufa kuliko wanawake. Ndio maana Biblia inasema wajane na yatima. Biblia haikuzungumza habari za wagane, wanaume hawakuwemo kwenye hesabu, kwa sababu walikuwa wanakufa sana. Kwa hiyo waliokuwa wanaachwa wajane ni akina nani? Ni akina mama, wanawake. Kwa hiyo na wewe ukiwa na mumeo, wewe ukiwa na mke wako, ujue wazi utatangulia kufa. Hiyo ndio fakti, utatangulia kufanya nini? Kufa. Na wewe mwanamke ujue, ndio maana wanawake inabidi mdai urithi mapema. Huu anayetangulia ni mwanaume, ndio Biblia inavyoandika hivyo. Kwa hiyo natakiwa ujue kabisa, uhakikishe kama umezaa watoto wengi, waachie utaratibu mapema, wewe utatangulia. Kuna watu hata hawaelewi hili somo linafananaje. Umeelewa? Biblia inataja wajane na yatima. Haizungumzi habari za wanaume wamekufa kwamba ni mgane. Mgane hamna, hiki ni Kiswahili kilichokuja miaka ya karibuni hapo. Lakini wengi vitani wanaokufa wanaume. Kokote wanakofanya nini ni wanaume. Kwa hiyo take care, chukua tahadhari. Ukiwa na familia, anza kuandaa hati zako mapema za mashtaka, I mean za urithi. Amen. Hati zako za urithi mapema kabisa. Kwa hiyo ikiwa tunaenenda katika roho, lazima tujue mapema vitu vya rohoni tuviangalie. Roho Mungu anatuongoza, anatuambia hiki sahihi, hiki sio sahihi. Kuna vitu havijaandikwa kwenye Biblia lakini ni dhambi kwa muonekano wako, kwa jinsi vilivyo vinavyofanana na vile ambavyo vimeandikwa. Ibilisi huja kwa uficha mambo yake kama ilivyo siri. Ibilisi ana siri kubwa sana. Hilo neno 66 mpaka leo limefichwa sana. Mambo ya kichawi yamefichwa sana. Mchawi huwezi kumjua, Amen. Huwezi kufanya nini? Unaweza kumfukuza mzinzi kwa sababu utamuona, utamjua. Mchawi umuoni. Ataendelea kulitesa kanisa, atatesa zoni, atakwepa kwenye makanisa, ataingia hata madhabahuni na kuroga wachungaji na kadhalika. Mchawi humuoni, huwezi kumfukuza. Ni shida sana kumpata, kumuona. Lakini pia amelindwa na sheria za nchi. Neno la Mungu linasema mwanamke mchawi asiishi. Sheria ya nchi inasema umwache mwanamke mchawi aishi. Wamelindwa kikatiba wachawi. Hawaonekani. Tunaishi nao, tunakaa nao. Ni wake zetu, ni waume zetu, ni watoto wetu, ni majirani zetu, lakini ndio wachawi wanaoturoga na kutuletea matatizo ulio nayo. Unafikiri anatoka mbali sana. Anaweza kuwa anakuroga mkeo tu, anaweza kuwa anakuroga mmeo tu, anaweza kuwa anakuroga mtoto wako, binti yako uliyemzaa. Na ndio wakienda kule kwa shetani, kwa Freemason, waambiwa watoe wazazi wao. Kwa hiyo hawaambiwi watoe rafiki zao, wazazi wao kwanza. Kwa hiyo tunaweza, kwa sababu hatuwafikiri kwamba wanaweza kuwa wachawi, tunafikiri mtu wa mbali sana. Wanatoka kwenye koo zetu, ndio wanaotutesa, ni wazazi wetu, ni wakwe zetu, ndio wanaotushughulikia hizo mimba mpaka tuzai, wiki ya 7 hujazaa, wiki ya 8. Ni watu wanaokujua kwamba wanakaribia kuzaa, wanakwenda kushindana na wewe. Wewe unasukuma, huyu naye anashindana, rudi. Naongea na watu. Kwa hiyo kwa sababu hatujui, tunafikiri wachawi wanatoka mbali sana. Kwa hiyo ni vizuri kujua, hata ukiwa umeokoka, tazama nguo unazoweza kuvaa, zilete utukufu wa Mungu. Usivae nguo fupi, mtoto wa kike. Usivae nguo ambayo inaruhusu michirizi yako ya underwear yako ya ndani ama chupi yako ionekane kwenye gauni lako kwa nje imepita wapi. Usivae nguo ya kukubana kiwango hicho. Mtoto wa kike usivae suruali. Lakini pia usivae nguo fupi ambayo itakufanya uonyeshe maungo yako, utakuwa unavaa nguo za kukosesha. Usivae nguo ambazo zina mafumbo ya ibilisi, utamtumikia ibilisi bila kujua. Kwa hiyo unapoenda kununua nguo, tazama kila neno. Ibilisi anatembea kwa mafumbo, anaweka vitu vyake kwenye mafumbo. Usifanye kila ishara ukizani ni ya Mungu, ziko ishara za ibilisi. Lazima uzingamue na kuzijua. Ukiingia kwenye duka, angalia nguo gani ya mtu aliyeokoka yenye kuleta heshima. Naongea na watu hapa. Sio kila nguo inafaa kuzaliwa, amini kuvaliwa, na sio kila chakula kinapaswa kuliwa. Unaweza ukala uchawi. Uchawi wa kula ni hatari zaidi kuliko wa kupewa juu. Na ibilisi uchawi wake mkubwa anaoweza kumweza mtu ni ule wa kula. Anamwambia ukitaka mmeo umfunge, mpe ale hiki. Ukila ule uchawi, ukimeza ule uchawi ni hatari zaidi. Labda tutaangalia siku zitakapojifunza habari hizo, labda kwenye makongamano. Lakini sio kila kinachovaliwa kinafaa. Unaweza kununua nguo ikakufanya uwe na roho ya uzinzi kupita maelezo. Unaweza kuvaa kitambaa kikakufanya upende dunia. Unaweza ukamvalisha mwanao nguo akawa gangs. Yaani mavazi akamfanya awe ni gangster, akamfanya awe aramia. Neno la Kiswahili zuri ni aramia. Akawa ni aramia tu. Unaweza ukavaa nguo zikakufanya usiku kucha usilale, unawaza uasherati na uzinzi. Kwa lazima uhakikishe nguo gani unavaa, umenunua nguo ipi. Viko viatu unavaa vinakufanya uwe ni kutembea tu wewe miaka yako yote kama kuku tu unazurura huku na kule, huna unachokifanya. Viko vitu unahitaji kuvivua ili uweze kumshinda Goliath katika jina la Yesu. Daudi alipovalishwa mavazi na Sauli aliyakataa. Alisema haya mavazi siwezi kumshinda huyu. Akavivua. Akachukua jiwe laini alilokuwa anawapigia fisi na dubu. Akasema kwa hili nitamuua huyu mtu. Alijua mavazi haya siwezi kumshinda huyu. Kuna mavazi unavaa huwezi kushinda uasherati kabisa. Kutokana na nguo hizo za kulalia ama nguo unazoshinda nazo wewe zinakupeleka mbali, zinakushawishi uende Freemason. Kuna vitu unavyovaa maandishi lazima uyasome vizuri. Kama hujui Kiingereza ni vizuri ukauliza. Sio kila ni t-shirt unaweka tu. Ibilisi hujificha humo. Ibilisi ni mfichaji, mambo yake mengi anaficha ficha. Wenye akili ndio wanaongamua. Kwa mfano unasikia neno Anaweka maneno, t-shirt huku nyuma anaiandika hivi, t-shirt kule anaiandika hivi. Wasafi. Ukilisikia neno wasafi utafikiri ni zuri tu, ni neno la usafi. Lakini lenyewe lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, Wasafi linazungumza worship American Satan and the Freemason International. Manake W inawakilisha worship, abudu. A ya Wasafi inamaanisha American. S inamaanisha Satan. A nyingine pale inamaanisha end. F inamaanisha Free Masonic. Na I kule mwisho inamaanisha international. Ukileta kwa Kiswahili linaitwaje? Na wewe una enjoy tu kulitamka. Lakini inakuwa ni fumbo yule aliyelileta, muangalie ni nani ambaye amelileta, ametokea wapi. Wote mnamjua alikotoka na shughuli zake anazozifanya zinamwakilisha nani. Unakuta tu Wasafi, Wasafi. Unafikiri ni vitu visafi tu. Kumbe unakuta unatamka maneno hayo, unazidi kwenda mbali. Ziko nyimbo unaimbaimba mdomoni, unakuwa ni chizi wa manyimbo hayo, unapelekwa, unakuwa na upako na uwepo wa kiibilisi, unaondolewa uwepo wako wa kimungu, ama nguvu zako za kiroho zinapungua. Naongea na watu. Yako maneno wanayatumia, kwa mfano LOL. Utasikia sana wasichana shuleni wanasema O L O L O L. L O L O. Mshike jirani yako muulize, mchungaji anasemaje? Neno gani hili? Nimesemaje? L O L. Ama hapa kwetu tunajua L O. L O L. Amen. Hii inawakilisha Lord, Lucifer our Lord. Na inaandikwa kwenye matshirt hawa. Unakuta L O L. Lucifer our Lord. Na watu wanavaa, wanasema Lucifer ni bwana wetu. Wanakuja nayo mpaka kwenye kwaya, kwenye kanisa, kwenye mitambo. L O L. Mwangalie jirani yako amevaa t-shirt imeandikwaje. Kwa mfano, neno lingine ambalo linatumika kwenye ma-t-shirt haya, kwenye manguo, kwenye makanga, kwenye nini, limeandikwa YOLO. YOLO, Y O L O, YOLO. Wanatumia sana wanafunzi shuleni kwenye kuchati. Wanatumia sana watoto wetu hao, wanajua vitu vingi sana vya kiibilisi, kwa sababu mtandao wa ibilisi upo sana kwenye mashule. Shetani amewekeza sana kwa wanafunzi huko mashuleni. YOLO manake youth obey Lucifer's order. Amen. Youth obey Lucifer's order manake vijana tiini matakwa ya ibilisi. Na vijana wote kweli ndio wanatii matakwa ya, kuanzia nguo zao, viatu vyao, miwani yao, kunyoa kwao, kucha zao, mavazi yao, wasichana kwa wavulana, wanatii oda kutoka kwa nani? Ibilisi. Ya vitu vyote vile vya vijana vinatengenezwa na ibilisi. Wanavaa nguo za kukosesha, wanavaa nguo vichupi tu, wanavaa nguo wanazichana zinaonyesha maungo yao, wanavaa nguo za kubana, kivaa gauni analichana chana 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 mpaka unaona nguo yake ya ndani. Anavaa nguo fupi, anafanya vituko vya ajabu, anatii oda kutoka kwa YOLO. Youth obey Lucifer's order. Nitakupa tu maneno machache hapa. Kwa mfano, neno la mwisho, muda wetu umekimbia, linaitwa swaga. Swaga lina S W A G R G. Swag. Swag. Hapa kwa Kiswahili tunaita swaga. Tunaweka A huko juu. Swaga. Neno ili swaga, hakuna watu wanaojua maana yake sana. Wanalitumia tu, wanajua swaga tu, swaga ni hivi, lakini ibilisi anakuwa ameweka kitu chake pale. Ndio maana linakuwa upesi sana kuenea kwa kasi. Swaga lina maana Satan's wish are granted. Satan's wish are granted. Manake matakwa ya shetani tunayatekeleza. Ndio nini? Swaga.
Ukiliona la kawaida tu, nina swaga bwana, swaga ibilisi. Wanatekeleza matakwa ya ibilisi. Yako maneno mengi hivyo ukiyafuatilia, ya shetani ameficha vitu vyake. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia maandishi, kuangalia na vitu fulani. Sio kila kitu kinafaa. Kwa hiyo unapotaka uzima, kukombolewa kutoka kwenye maradhi na magonjwa, lazima uwe mtakatifu, ukae uongozwe na Roho, uwe mtu wa Mungu. Ukishakombolewa kutoka kwa ibilisi, haya magonjwa yote huondoka kwako. Sio tu swala la kuwekewa mikono, kuombewa na Bishop Robert, ni kuijua kweli. Nikikuombea hivi mimi ukapona, alafu ukaendelea kuwa na swaga, manake ibilisi una vitu vyake. Unatekeleza matakwa ya ambaye ni bosi wako. Kwa hiyo ule ugonjwa utaendelea kuweko tu, utakuwa ni ugonjwa unaotoka na kurudi, kwa sababu yule mtu bado una vitu vyake, ni sharti arudi. Ikiwa nakuombea bado una nguo fupi, unavutia mainzi ya dunia hii, unavutia wanaume, una swaga za ibilisi, bado ibilisi hawezi kukutoka. Ikiwa bado na mke wa pili, ibilisi hatoki. Amen. Ikiwa bado una dhambi, utaki kutubu dhambi, unakuja tu, nimesikia mchungaji Robert anaombea watu, nimekuja niombee. Unaweza nikaomba usione matokeo, kwa sababu kwanza ufahamu huna juu ya kazi za ibilisi. Vitu vyote unavyovitekeleza ni order kutoka kwa ni Lucifer's order. Unatekeleza hayo kwenye shughuli zako, kwenye mambo yako, unauza vitu vya ibilisi, unavaa mavitu ya ibilisi, una mawigi, pepo hawezi kukuacha. Atakuwa anatoka anaingia, anatoka anaingia. Unaweza kuombewa milele kwenye kanisa ukajulikana ni mgonjwa wa kanisa. Hatoki kwa sababu bado una vitu vya lazima. Utakatifu ni kuangalia kabisa hata namna ya kuvaa, namna ya kunyoa manywele zetu. Tusifate mitindo ya shetani. Nyoa tu kwa lengo la kwa utukufu wa Mungu. Usichonge ndevu zako timbared, unaweka huku, unaweka huku, unakata huku. Leo hii wanatengeneza alama ya mwanampira fulani, labda Messi au nani, wananyoa nywele alafu wanachanja namna hii, wanatengeneza, wanapaka rangi. Akitembea unaona picha ya mwanampira fulani, ni picha ya demu lake ama msichana wake fulani, ni picha ya mwanamuziki fulani, ipo kichwani. Ukitazama hivi nyuma ni mtu, akigeuka hivi ndio unaona mtu rasmi. Wanatengeneza zile nywele zao hivyo, wanatoa nywele, wananyoa upara alafu wanaacha kipande fulani, wanatengeneza nywele alafu wanatengeneza kitu fulani, labda hapa labda hapa, kulingana na ukubwa wa picha, ambacho mtu anaweza akaona hapa akaona nyuma na huku na huku, wanakiweka. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa kuangalia, tusiandike miili yetu kwa namna yoyote ile. Kuandika maandishi ya mnahitaji ni katuni, tattoo, yes, tattoo kwenye mikono, umeandika hapa, unaandika pale. Haya sio ya mambo ya mtu aliyeokoka, sio ya kijana aliyeokoka, sio ya msichana aliyeokoka. Hivi vitu havitufai, sio vya kwetu, ni swaga za ni watu wanaotekeleza matakwa ya ibilisi. Labda tumalize kwa kuangalia Mambo ya Walawi 19, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27 mpaka 28. Mambo ya Walawi 19, piga mstari hapo ukifika. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27 mpaka 28. Biblia inasema hivi, Mambo ya Walawi, Leviticus chapter 19 from verse 27 to 28. Leviticus chapter 19 from verse 27, I mean 28 to 29. Am I right? Niko sawa? Anasema msinyoe denge pembe za vichwa vyenu. Narudia kwa msisitizo, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Obey Jesus' orders. Amen. Sio Lucifer's orders. Tutii matakwa ya Mungu haya. Usinyoe nywele, usiweke timbared, usitengeneze ndevu zako, usiweke tattoo. Neno limefunga. Sasa ibilisi ataanzia wapi kukutesa ikiwa unatii Sheria za Bwana. Mwenye masikio hapo ulipo, stand on your feet. Simama kwa miguu yako. Simama. Maisha yangu, maisha yangu
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, maisha, oh, maisha yangu, mimi nataka maisha yangu, oh, maisha yangu, nataka sema moyo wangu, oh, moyo wangu, mimi nataka kunena kwangu, mwenendo wangu, mimi nataka kuishi kwangu, kuishi kwangu nikupendeze, yeah, kuishi kwangu, mwenendo wangu, mwenendo
Nataka niwe kama wewe Bwana.
wangu, nataka nifanane nawe Yesu, mwenendo wangu, kuishi kwangu,
Ndiyo Bwana,
kuishi
nataka nifanane na wewe Bwana.
kwangu, nataka nifanane nawe Yesu, kuishi, oh, sema kuishi kwangu wewe, kuishi mwenendo wangu, tabia zangu, tabia mimi nataka.
kule katika faili la shetani, nataka kuwa katika faili la mbinguni. Jina langu liandike mbinguni. Sitaki dhambi tena, sitaki michoro, sitaki mikorogo, sitaki masuruali. Nataka kuenenda katika roho. Sihitaji dhambi Mungu, nataka faili langu lifutwe. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Paza sauti yako mbele za Bwana. Nisaidie.
Tusaidie. Mafaili yetu Ibilisi ameyashikilia. Tunaonekana tunasema Bwana asifiwe, lakini tunatekeleza. Yeah. Amen. Amen. Yesu, Yesu, tunakusihi Bwana, majina yetu usiyafute kwenye kitabu cha uzima. Tunaomba Yesu tufanye tuwe hai mbele zako. Mashtaka yetu yafutwe kutoka kwa Ibilisi. Faili zetu zifungwe. Yesu. Amen. Amen. Sikiliza mwanangu, umejikana muda mrefu imani, muda mrefu upo kwenye imani, lakini Ibilisi anaandaa mafaili ya mashtaka juu yako. Kwa nini leo usimuite Yesu? Kwa nini leo usimuite Yesu? Ukamwambia Yesu, yeah! Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza. Sikiliza mwanangu, sikiliza. Weka mikono yako juu tena. Yesu, tunaamini tumeomba leo umetusamehe. Yesu, tunaamini leo umefuta majina yetu kwa Ibilisi, damu yako imefuta. Tunaanza upya, tunakuwa hai katika kazi ya Mungu, tunakuwa hai katika shughuli za Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Amen. Haleluya. Bwana ametupa neema kuyasikia haya, heri sisi tukiyatenda. Kwako unatazama kwa YouTube kokote uliko Morogoro, kokote uliko Kenya, unafuatilia kipindi hiki, Bwana akubariki. Heri wewe ukiyatenda. Tutakuwa na semina hapa tarehe 29 mwezi huu mwishoni mpaka Agosti 2. Tutakuwa hapa kwa siku 5.
Tukisikia maneno ya uzima, tukiacha shughuli zetu, tukifunga biashara zetu, alafu tukijitenga na wanadamu, tukikaa kambini kuyasikia maneno ya Mungu kwa siku 5 mfululizo. Unatoka Kenya, nje ya nchi, unayo fursa ya kupenya kwenye mipaka hiyo kulingana na ugonjwa wa homa ya mapafu. Penya ulisikie neno la uzima kama hili katika semina kwa siku 5. Usikose tafadhali. Uko Morogoro usikose, Iringa usikose, unanisikia kutoka Dar es Salaam usikose. Acha mji, njoo mlimani huku, jitenge na watu kama Musa aliacha mji akapanda juu mlimani.
Tokea kijiji Kahanga, kata Nyakasimbi. Nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyonitendea. Mimi mara ya kwanza kuja hapa nilimleta mke wangu akiwa mgonjwa. Mungu akanisaidia kweli, mke wangu akapona kwa kanisa la Kanani, akapona kabisa. Hilo ndilo mara ya kwanza kumshukuru.
Kwanza makofi na vigelegele.
Mara ya pili nikaenda moja kwa moja, kuna mchungaji wetu Bob Marley, ikaonekana ni mpenzi wa Bwana. Yeye kweli akaniongoza kwamba mimi niwe mhubiri wa kufanya nini? Wa kuhubiri wengine, kama ni wagonjwa niwalete kanisa la Kanani. Mungu akanibariki kunipa karama hiyo, ikaonekana nikaenda kule nyumbani, nikaona mgonjwa ni huyu kijana hapa, ikaonekana nimlete, anaitwa Manuel Samuel. Moja kwa moja Mungu akanibariki, wakamweka mkono wa akapona.
Alikuwa anasumbuliwa na nini huyu?
Huyu alikuwa anasumbuliwa kugonga na kichwa, alafu mwilini mwake walikuwa wamemchezea vitu vinamuumauma, ana vichomi. Moja kwa moja akapona. Namshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee kubariki hata watumishi wa Bwana.
Makofi na vigelegele. Tueleze kijana, wewe ulikuwa na matatizo gani Bwana Samuel?
Mimi nilikuwa na matatizo ya kuumia kichwa, alikuwa amenichezea wachawi. Baadaye mzee huyo akaja nyumbani akanielezea eti nije nikupelekee kanisani,
Kulikuwa na nini kichwani? Kulikuwa na vitu vinatwanga,
vinatwanga kama makopa.
kama wanatwanga makopa kichwani.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi
Kwa hiyo ulikuwa yakitwanga kichwani unakuwaje? Unachanganyikiwa, una ulali usingizi.
najisikia niko hali mbaya.
Umeteseka kwa muda gani vitu vinatwanga? Miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka kama miwili. Umekuwa una vitu vikitwanga kichwani, wewe unakuwaje? Unakuwa na hali mbaya
Hali mbaya sana.
na huwezi kuvitoa.
Hamna.
Usiku kucha vina twanga.
Vinatwanga.
Sikia wachawi, hao wachawi ndio wanatwanga kichwani. Unamkataa ni Yesu leo, vikianza kutwanga utamkimbilia mchungaji Robert. Utamkimbilia ni Bishop Robert, kwamba kuna vitu vinatwanga kichwani, mnisaidie. Leo tukana unavyoweza kutukana. Hii miujiza ni kabla ya semina. Watu wanapona hawa muda mchache, siku wiki chache kabla ya semina. Kwako nini sikia ukiwa mbali, anayesema nawe ni Bishop Robert, na hii ni Kanani Bible Church Kishao Karagwe. Tuko live mahali hapa. Kumbuka tarehe 29 mpaka 29 mwezi huu mpaka Agosti 2 mwezi wa 8 tarehe 2 tutakuwa hapa kwa siku 5, tukiacha shughuli zetu zote, tukipanda mlimani. Tunaupanda mlima wa Bwana. Kwa hiyo usikose hapa. Una mgonjwa, una mateso, njoo hapa, utapona bila shaka. Hakuna pesa, hakuna sabuni, hakuna kukanyaga mafuta, ni kwa jina la Mnazareti. Ungekuwa uko hai ungepiga makofi kwa nguvu. Mmetoka kuomba afu mnarudia hali zile zile. Ukiwa umetoka kuomba unabidi uwe sasa rohoni tu, unakuwa unaelewa kila kitu. Lakini ukiona bado uko vile vile, maana yake umeomba afu umerudi kule kule. Toka huko. Anderson, sasa umepona.
Ndio.
Uko huru kabisa. Tumekutoza hela hapa?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Ni kwa jina la Unayo furaha?
Yesu. Ndio.
Unawaambiaje wenzio wanaokusikia huko? Unawapa ujumbe gani wanaokusikia?
Kwa kweli kwa sasa hivi niko na furaha. Vitu vile vimetokamo kwa sasa hivi najisikia niko huru na nguvu zangu. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Mzee wangu alileta mke wake akapona, akaenda kuwasomba wengine, huyu amemleta tena. Yaani yeye ndio yeye ana ushuhuda ulio wazi ambao haukanushiki. Mke wake kapona, ameenda kumleta jirani yake naye kapona. Nafikiri na semina hii utakosa.
Nitakuwa hapo.
Utakuwa hapo, utaleta wengine tena.
Utaleta wengine tena.
Yes. Unakaa sehemu gani wewe?
Nani mimi?
Nyakasimbi.
Nakaa kata Nyakasimbi, kijiji Kahanga, kitongoji Kamaizi.
Walete watu wa vitongoji vyote hao. Waambie Yesu anaponya bure.
Yaani Mungu namshukuru sana. Mungu anaponya. Kujua kwamba anaponya. Mimi tangu niokoke na miaka karibu 7. Nikiwa Agape, sijui GT, bado wananifanyia kitu, lakini nilipofika kanisa la Kanani hapa wakaniambia kwamba kuna mchungaji Robert, yeye anaponya watu kabisa. Nikasema sawa. Nilipofika hapa kabisa nikapona. Nashukuru huyo mtumishi wa Bwana mchungaji Robert, aendelee, Mungu amuongezee neema ili kwa ajili ya nini? Ya kuponya watu. Kweli Mungu akuongezee karama. Na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, aliyekuponya ni Robert, ni Yesu?
Ni Yesu.
Mshukuru Yesu.
Namshukuru Yesu.
Haleluya. Na mzee kutoka Nyakasimbi amefanya kazi kubwa. Ukimleta mtu kama yeye ukamhurumia, ndio umehurumia yatima, na sio kuhurumia hawa watenda dhambi, unawahurumia, unawapa chakula, wanaenda kulewa tu. Wala hakuna kumbukumbu lolote la kuwasaidia watu walioko barabarani. Ni huruma za kibinadamu, tunampa mtu ugali kwa sababu hana chakula, hana kile, lakini mbele za Mungu una thawabu. Mungu anachokizungumza ni kumhurumia mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni maskini kuliko huyo ambaye anatembea barabarani kule, kule Marekani wanamuita homeless. Ukimsaidia homeless kule, mtu asiye na makazi, huna chochote unachokifanya zaidi ya asante. Yani baraka yako ni asante. Ushukuriwe na serikali na yule na yule na yule, lakini kwa Mungu hakuna kumbukumbu lolote la watu namna hiyo, la maskini hao. Maskini nao wataja Biblia katika roho ni watu wasiookoka. Hawa ndio maskini wa kutupwa. Ukiwahurumia hao ukawaokoa hawa, kumbukumbu lako linabaki mbele za Bwana. Kwa hiyo Kornelio alipoambiwa maombi yako na sadaka zako zimefika juu mbinguni, maombi aliyapeleka mbinguni na sadaka zake alikuwa anasaidia kazi ya Mungu. Sio kwenda kujenga majengo duniani hapa utafikiri umekuwa mataifa. Unajenga majengo na natunza watoto yatima, utapata asante za viongozi wa serikali, tuna ufalme. Lakini kwa Mungu hakuna kumbukumbu la lolote la kumsaidia maskini wa dunia hii. Uwe rohoni ujue kinachotendwa na Mungu ni wasaidie watu wasio. Ukifanya kama huyu mzee, thawabu yake ni kubwa mbinguni. Huyu akiingia mbinguni, huyu mzee atabarikiwa sana. Na Yesu atamshika mkono huyu kumwambia nalikuwa na njaa ukanilisha. Lakini wewe saidia barabarani hao wa kwenu huko wapi sijui wakimbizi wale uwasaidie kuja Amerika, lakini kwa wasaidie kwamba wale wanywe watakula watakunywa, asante yako ni asante tu. Wasaidie, ukitaka upate thawabu mbinguni, wasaidie waokoke kule waliko. Waangalie YouTube, watafute somo kama hili. Ukiokoka mkimbizi mmoja utakuwa umemsaidia Yesu. Lakini ukimpa akala akanywa, WFP inafanya hayo hayo. Shirika la chakula ulimwenguni inafanya, inasaidia watu, linawapa chakula. Ni mambo hayo ya hata Freemason, oda yao na masharti yao mojawapo ni kuwasaidia wanyonge, watima na wajane. Serikali nyingi zina vitengo maalum vya kusaidia wanyonge. Ni asante tu na kuonekana kwenye TV, thawabu yako imeishia. Lakini unayeokoa roho moja, thawabu yako haipotei katika jina la Yesu. Baba, Kazi unayoifanya nzuri, usikose semina hii. Hakikisha unakuweko, iwe jua ama mvua.
Asante.
Wekeni mikono juu. Na wewe. Bwana Yesu, nawabariki watumishi hawa. Nafungua kila vifungo na kamba ambazo shetani amewafunga zilegee. Wape neema wakawe shuhuda huku kwa wengine. Kama ambavyo baba huyu mke wake kapona, kashuhudia na kaleta mwingine kashuhudia. Bwana, wape kuisambaratisha Nyakasimbi nzima katika jina la Yesu. Bariki hata yale wasioyaomba wapewe sawa sawa na imani yao. Pokea. Sema napokea. Haleluya. Mzee wangu, mkeo alikuwa anaumwa kwa muda gani?
Alikuwa anauma tumbo.
Kwa muda gani aliteseka?
Kwa muda kuteseka, alikuwa ameteseka karibu miaka miwili na nusu hivi.
Miaka kadhaa. Ukamleta hapa akapona.
Akapona kabisa.
Yuko shwari.
Yuko shwari sasa hivi, hata nimempigia simu akasema niko navuna mtama.
Yuko anavuna mtama. Haya.
Nimempigia simu siku ya leo.
Umempigia?
Tukaongea nikasikia shikamo, akasema marhaba. Na nikafurahi. Akasema uko wapi? Nikasema niko kwa kanisani Kanani. Hata naomba kwamba Mwenyezi Mungu niongoze mpaka hata wengine waje Bwana. Naomba karama zako.
Ngoja kidogo. Mzee wangu, hebu waambie watu wanasema kwa mchungaji Robert, kwa Askofu Robert ukienda unatozwa hela. Umetozwa hela hapa?
Amna. Wengi wengi sana mimi nakuja huku wako wanaongea kwamba umeenda wapi? Kule. Ni sehemu ya Freemason, unaenda wapi? Nikasema mimi Bwana, hata iwe Freemason mimi nitaenda. Kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu bado nimtumikie, nina miaka mingi sana. Nyinyi mnayoyasema siwezi nikayasikiliza.
Yes.
Lazima mpaka nimtumikie nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Umekanyaga mafuta hapo?
Naam.
Umekanyaga mafuta?
Hapa siku ya kanyaga na kusiaona.
Uioni mafuta?
Sikuyaona mimi.
Hakuna maji.
Mimi nimemwona Mwenyezi Mungu hapa.
Yes. Bwana akubariki. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna.
Mhubiri na mchungaji. Nikiswitch mna switch, kama hakuna kuswitch mnakuwa off. Haya. Twesige Brighton kutoka Bushangaro Kandegesho.
Ndiyo mimi.
Hebu tueleze Brighton, ulikuwa na matatizo gani wewe?
Kwa kweli mimi nimeteseka muda mrefu sana.
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo.
Kwa kweli mimi nimeteseka muda.
Hebu sikiliza kwanza. Huyu kijana unayemuona hapa alikuwa anasumbuliwa na kifafa kwa miaka miwili. Kifafa kimemsumbua, anaanguka kila siku iendayo kwa Mungu. Na alipataje kifafa? Kwa maelezo kama na kumbukumbu nzuri ninavyosikia, hata sasa kuona anazungumza ni neema ya Mungu. Alikuwa hawezi kujieleza. Amejieleza ule muda aliokaa kanisani na kufunguliwa, kusimama hivi. Alimwambia mtu kwamba kuna mtu alimwambia wewe unasoma shule hutafanikiwa, huwezi kwenda form 1. Akamwambia ninaenda. Akasema shule hutaiweza. Alikutana na mchawi. Shule hutaiweza, akasema ninaiweza na nitasoma na nitafaulu. Mtihani ulipotoka akafaulu kweli, akaenda form 1. Sikiliza. Alipofika form 1 tu, siku ya kwanza ya pili biashara ikaishia hapo. Egia za Yanga kutaamu. Kubandi zao kuanzia hapo akawa ni mtu wa kuanguka kifafa kifafa, shule ikamshinda kabisa, akarudi nyumbani, akawa hana msaada kwa wazazi wake, akawa mzigo kwa maneno ya mchawi. Wachawi ni watu wabaya kuliko hata wazinzi. Ni wabaya sana, wanarudisha maendeleo nyuma, wanatenganisha ndoa za watu. Ndoa nyingi zinazotengana duniani, ukipima kwa asilimia nyingi zinatokana na familia za kichawi, ama wazazi ama wakwe ama watu gani hawapendi, ndio wanaovuruga hayo mambo.
Na wengine na kadhalika. Kwa hiyo huyu aliambiwa tuna mchawi hivyo, maisha yakaharibika kabisa. Anaanguka daily. Lakini alivyosikia habari za maombezi, kuna mtu alimleta hapa, alimpigia simu kwa shida akamleta hapa, tangu afike hapa hajaanguka tena. Kwa hiyo nimeona nitoe maelezo ya kumsaidia kwa sababu kueleza kwake kuna kuzito kidogo, unaweza usipate picha halisi ya yale anayozungumza. Hebu tueleze Bwana Brighton, anayozungumza ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo form 1 ilikushinda kabisa.
Form 1 ilinishinda.
Ukawa unaanguka tu.
Kawa ninaanguka tu.
I say. Lakini baada ya kufika hapo umeanguka tena baada ya maombezi?
Kwa kweli namshukuru Mungu sijaanguka tena.
Weka mikono yako juu mbele za Bwana nikuombee. Weka juu. Bwana Yesu, asante kwa Brighton. Atakuwa bright toka leo. Mipango ya giza ishindwe juu yake. Kila kifungo cha kichawi, maneno ya kichawi na yabatilisha. Na yafuta kwa damu ya Yesu. Baraka za Bwana zikufunike, anayekulaani alaaniwe, anayekubariki pokea muujiza huu ambao utakuwa muujiza wa muujiza ambao ni concrete, ni uhakika kama zege. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Enenda Brighton na uzima wako. Naam, Linus Progestus.
Mi nimesumbuliwa muda mrefu.
Unaitwa nani?
Ranis Progestus.
Unatokea wapi?
Michindo.
Michimbo iko wapi hiyo?
Mshamba kule Muleba.
Mshamba. Ehe, tuambie na wewe nini yamekusibu?
Mimi heri nisibu, historia yangu ni ndefu.
Okay.
Kwa sababu nimelelewa na bibi mzaa mama. Aliponilea nitaongea kwa ufupi. Aliponilea alimwambia baba kuwa mimi naomba mjukuu wangu aje nikae naye kwa sababu sina kijana wangu wa kiume pembeni ambaye atazaa wajukuu ili waje akae naye. Alafu nilipanda kwa bibi, nikakaa, nikakua, nikasoma primary, nilipofikisha darasa la 5 mama akatalaka na babangu mzazi. Alipoenda Nyeshozi kule ndo anazaliwa mamangu. Alipofika Nyeshozi akakaa kama miezi kadhaa, akaolewa na mwanamume mwingine. Alipoolewa na mwanamume mwingine, nami nikasoma nikamaliza darasa la 7.
Ukawa unalelewa na bibi.
Nikalewa na bibi huyo. Nilipomaliza darasa la 7 nikashinda, hela za kunisomesha zikakosa. Aya, yule baba ni mwalimu wa primary, akasema huyu mtoto amemaliza akiwa mdogo, sasa atafanyaje? Akanirudisha darasa la 6. Nikamaliza darasa la 7 2013, 2017 nikahitimu form 4. Sasa nilipomaliza nikakaa nyumbani.
Kwa bibi alikuwa anakufundisha nini? Labda tufanye hadithi kuwa fupi.
Alikuwa amna, nilikuwa nakaa naye, sijui historia yake, nakaa kwa bibi, watu wanakuja wanamtembelea, wanatoka mara hapa na pale. Siku ndio naenda nilikuwa naota ndoto, mara naona usiku nakandamizwa na vijitu, mara usiku naota ndoto chafu.
Anakufundisha uchawi. Alikuwa anakufundisha uchawi.
Hapo ndo sijui, nilikuwa mdogo.
Ukitaka kupona uchawi utueleze ukweli. Kwa sababu unapojifunza uchawi, sharti la kwanza usitoe siri. Unaweza ukaja hapa pia ukaficha siri. Mimi hata ningekuambia hutapona. Kwa hiyo lazima useme nilikuwa nafundishwa. Lazima ujue kile ulichokuwa unafundishwa.
Yani nilikuwa naota kama ni bibi mwenyewe.
Maana mimi nataka nikuombee ili utoke kwenye hayo mateso ulio nayo. Ndio maana umetoka shamba kilomita 200 kufika hapa.
Sihataki mimi.
Sasa kama uyataki ukificha ficha, mimi sitakusaidia chochote.
Sihataki kwa sababu hamna, yani nilikuwa nafundishwa.
Ulikuwa unafundishwa uchawi? Ulikuwa unafundishwaje? Hebu tutueleze.
Hamna, yani ina maana alikuwa hajanipa vitu.
Mlikuwa mnapaa wote juu.
Hamna, nilikuwa sijaona.
Ulikuwa unaroga.
Hamna, nilikuwa sijaona.
Watu majirani wanakuambia unaroga.
Labda nimegundua mwezi wa 12.
Wanakuambiaje watu?
Hamna, nimegundua mwezi wa 12 alipokuja mshirika kule kanisa la Lutheran.
Ngoja kwanza, walikwambiaje watu? Wewe watu wanakuambia wewe ni mchawi. Sasa wewe unashindwa kusema ukweli. Nafikiri nikupe muda kidogo upate muda wa kutafakari, utarudi tena kutueleza. Maana mimi najua miaka mpaka unamaliza form 4 utakuwa bibi anakutangu mdogo anakufundisha uchawi.
Analelewa, maana na taarifa kwamba bibi yako alikuwa mchawi, huwezi kukaa naye asikufundishe uchawi. Pata muda kidogo usikie wengine waliponaje hapa ndani, wamefunguliwaje vifungo vyao, ni kwa kusema ukweli. Mrudishe huyu kwenye kiti, atarudi tena safari ijayo.